Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Ni shabiki tena mwingine ambaye ametoka ndani kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa baada ya game kumalizika ndani ya dakika 90 na TP Englebert Mazembe kuibuka na ushindi. Habari yako kiongozi?
Eh bana, fresh fresh kaka, fresh kabisa, fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Ah, mimi niko poa, niko poa, niko poa. Leo nimekuja kwenye sikukuu yetu, si unajua Simba Day ni sikukuu ya wanasimba wote Tanzania nzima, Afrika nzima, kila mwana Simba. Na leo tulikuwa tuko wengi, kuna raia kutoka Uganda, kuna raia kutoka Mali, kuna raia kutoka Senegal, Zambia, tulikuwa nchi mbalimbali walikuwepo ndani leo kuangalia Simba yetu, Simba Ulaya.
Katika sherehe hiyo hiyo ambayo tunaizungumzia, kuna mchezaji mmoja bwana wa upande wa TP Englebert Mazembe Bilal ameitia doa. Wewe kwa upande wako imekaaje?
Unajua Mazembe ni timu moja kubwa sana barani Afrika, imeshachukua ubingwa wa Afrika mara tano. Ishachukua ubingwa wa Afrika mara tano, sisi hatujachukua hata mara moja. Kwa hiyo kwanza yote kwa yote tunapongeza sana sana viongozi wetu kwa kuweza kuwaleta TP Mazembe. Unajua Mazembe timu ya kawaida kawaida huwezi ukaambia ije afu ikaja. Wao wenyewe wametupa heshima kwenye sherehe yetu. Tunashukuru kwanza wamekuja, tumecheza nao, tumejipima vile vile, tumeangalia timu yetu, wachezaji wetu, wachezaji mmoja mmoja, na ilikuwa ndio kama sherehe yetu. Kwa Mazembe kama Mazembe tumefarijika hata matokeo waliopata Mazembe, wao kama wao wenyewe wameona kabisa kwamba hii Simba safari hii ambaye katika timu 10 bora Afrika na sisi sasa hivi tumo, ndio maana tunacheza mzunguko wa pili, yani hatujaanza. Kwa hiyo wao wamepata kipimo kizuri na sisi tumepata kipimo kizuri. Tumeona tumelizika, kwa sisi tunajua tu mpira, tumelizika mpira uliochezwa leo.
Wewe unadhani makosa yalikuwa upande gani labda?
Hamna makosa aina yote, kwa sababu hata ukiangalia Mazembe wakati tumecheza nao dakika zote, baadaye tukaja kumtoa engineer Tadeo Lwanga, baadaye tukaja tukamtoa yule Gearbox Sidio yule pale Konate yule kutoka Mali. Ndio bahati nzuri au mbaya kwetu sisi mbaya, kwa wao nzuri, wakapata lile goli. Basi kwa hiyo ndio hivyo, lakini ukiangalia timu tulioanza nayo na tulikuja kumaliza,
Pata ni Jangwani. Tarehe 25 tunakutana tena hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Wewe kwa upande wako na kikosi ulichokuwa nacho, haikupi mashaka juu ya hilo?
hamna tena. Katika miaka yote mimi sijawahi kuona usajili tuliofanya mkubwa na mzuri kama huu wa mwaka huu. Tuna wachezaji wazuri na wenyewe nafikiri wanaelewa, na sidhani kama kweli watarudi tena Tanzania na matokeo waliokuja kuyapata leo. Na wasiwasi ile ndege ya kukodi wakaja kupotea hata Tanzania, wakaenda si nchi gani. Tuombe dua kwanza warudi Dar es Salaam, afu tutakaa tutaongelea kuhusu mechi kwa vile bado siku zipo. Lakini mimi ninachojua mimi kwa hapa Lupaso sisi kombe la aina yote inayojulikana, ngao ya hisani, si la ligi FA, lazima sisi tubebe. Kama unavyoona ile nembo yetu nyuma ile, si Mo 29, ile ni mataji muhimu 29 kipindi chote tutakachokuwa na Mo.
Sasa tatizo linakujia hapa. Mtani naye pia amepoteza. Hasira zake zote atakazokuja nazo anakuja kukumalizia. Lakini pia vile vile Mtani alikuwa anamuogopa Chama, alikuwa anamuogopa Luis Jose Miquissone. Leo hii hawapo katika kikosi hicho, ameshauzwa. Vipi kwa upande wenu kama nyinyi mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi, hamna mashaka juu ya hilo?
Tushacheza sana na jamaa zetu, lakini mechi nyingi Chama ambazo tunacheza nao, Chama alikuwa anaonea sana huruma. Sehemu za kuwafunga goli 10 tunafunga goli 2. Lakini hawa tuliowaleta ukiangalia kwa mfano kana yule dogo yule kutoka Mali yule Kanute yule, ukimwangalia yule ana asili kama Kitalibani yule pale gearbox yule mashine yule. Yaani kaka mimi ninavyokuambia, yani wao wenyewe kwanza uko walipo, najua hata mechi yao asilimia kubwa viongozi wao walikuwa angalia mechi yao pale uwanjani, wao walikuwa wanaangalia mechi yetu sisi na kuangalia wachezaji wetu sisi jinsi walivyo. Wao wenyewe wanajua kabisa, sana sana wachague goli tu za kufungwa kaka.
Kuna baadhi ya mashabiki wanakutazama wamefungwa leo hii na TP Mazembe, wengine wamekata tamaa kabisa, wanasema tarehe 25 wenyewe tukija tutapoteza. Unawaasi vipi juu ya kuelekea katika kombe la Azam Sports Cup Federation?
Hamna, sisi hapa kwenye ligi yetu hamna timu yote sisi ya kutuzuia. Unajua Mazembe kama nilivyokuambia ni timu moja kubwa sana barani Afrika. Kwa ligi yetu hapa na wachezaji tuliokuwa nao sisi, hakuna timu yote ya kutuzuia sisi. Tukifunguka na timu yetu jinsi ilivyo hivi, hakuna timu aina yote sisi ya kutusumbua kakangu, hakuna timu aina yote. Mimi na uhakika tutapata matokeo mazuri na wenyewe wanajua kabisa, wachague tu goli za kufungwa, tuna Simba Sports Club.
Mtibwa, Namungo, Biashara United, Azam, Dar es Salaam Young Africa wamesajili vilivyo, lakini leo hii unasema hakuna atakayeweza kukufunga. Wewe kwako hii haikupi mashaka kwa sababu wewe unaweka na wao wanaweka.
Aliosajili anaonekana kwenye mashindano ya kimataifa amefika wapi? Wao wamesajili wamefika wapi?
Wamesajili wamefika wapi? Si ndio kwanza raundi ya kwanza ile chali, wanarudi kwa upe.
Kwa hiyo umewabeba lakini hawabebeki.
Sasa ukimbeba chizi si lazima uchafuke, ndio tutokee hayo.
Kwa hiyo nataka kuniambia tena umbebi tena.
Ambebe nani? Hatutaki tena kuwabeba beba. Kama kuna uwezekano tutatafuta timu sisi ya kucheza nayo mashindano ya kimataifa. Hii timu ya kubeba beba ametokea kiko hayo. Mtia aibu. Wewe unajua mpira mdomo, mpira sio mdomo, mpira sio mdomo, mpira uwe na wachezaji wa kukupa matokeo.
Waliongea maneno mengi sana. Msimu ulioisha nyinyi mlienda mlikula tano, mkala tano, mkala tano, lakini nyumbani mmeshinda. Wao wameenda sasa wamekula tano na wenyewe pia wamerudi nyumbani wamechezea. Vipi?
Hamna, unajua nini, sisi kadri miaka inavyokwenda timu yetu ndio tunazidi kuijenga. Kwa hiyo kilichofanyika kwa viongozi wetu nawashukuru sana, wametafutia wachezaji wazuri wenye ubora. Hatutaki tena kufika hatua ya makundi, hatua nini. Lengo letu sasa hivi wana Simba wote katika kombe la Afrika kufika nusu finali au ikiwezekana tufike finali. Ndio target yetu kubwa sana wana Simba sasa hivi. Wote tunajua kitu kama hicho.
Kwa hiyo tutarajie sasa yapi katika msimu unaokuja?
Hatutarajie mazuri, tutarajie mazuri kwa sababu wachezaji tuliowapata ni wachezaji wazuri, wazuri mno. Ukija ukiangalia kwa mfano kama Duncan Nyoni ule pale drill machine, ukija ukiangalia ule mtoto Asumani Sako Pape, Propela machine, ukija kuangalia ule pale Kanuti ule pale Gearbox machine. Tuna wachezaji wazuri wengi wengi. Tuna wachezaji wazuri wasio na wasiwasi wa aina yote. Tuombe Mungu, tutangulize Mungu mbele, sio watu. Mungu kwanza mbele, Mungu mweke mbele afu watu wanafuata baadaye.
Manara alisema akasema sisi tulienda tukaujaza uwanja, lakini nyie mmeonekana kama leo mlidelay kuujaza uwanja mpaka majira ya saa 8 ndio mnaenda kuujaza. Saa 7 wenzenu walishaujaza. Vipi hapo? Wamewapiku kwa upande huo?
Wale si walimfuata mwanamuziki yule. Wale walifuata mwanamuziki, sisi hatujafuata mwanamuziki wa aina yote. Nafikiri mwenyewe umeona taratibu na sheria zingezingatiwa tungekuwa tumejaza viwanja viwili hapa Lupaso na kule shamba la bibi, lakini matokeo yake taratibu hazikuzingatiwa, wote tulijazana sana mpaka njia hamna ya kwenda tacho. Yani tulijazana mno mno, tulijazana sana, tulijazana wengi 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 sana. Kwa hiyo yote kwa yote mwenyewe kaona kwamba sisi tunajazana sisi wenyewe, sio kwamba mpaka tupigiwe debe na mtu. Sisi Simba tunapenda wenyewe timu.
Mpaka uwanja ulipofika majira ya saa 8 uwanja ulikuwa umetapika. Lakini sasa kuna mtanange ambao inasadikika ya kuwa wekundu wa Msimbazi wanaenda kucheza klabu bingwa dhidi ya mabingwa wa Botswana. Kwa upande wako Botswana katika renki tu za FIFA wamekuzidi kwa kete. Vipi, haikupi hofu juu ya hili kwa kikosi ulicho nacho?
Kwa timu nilikuwa nayo mimi, kama nimekuambia, target yetu ni kufika nusu fainali au fainali. Kufika nusu fainali au fainali ndio kitu ambacho nacho kitarajia kwa timu yetu na viongozi wetu akina Sospeter Magori, jasusi wa usajili. Hilo ndio maana wametuletea wachezaji hawa hapa. Hao Botswana we nani, sisi hawatusumbui. Sisi kaka tutoki mapema. Piga huwa sisi hatutoki mapema. Siku zote nakwambia ni kwenye mashindano ya kimataifa Simba sio kuku na Simba hanyatiwi kudadadeki. Mimi nakwambia ni siku zote mnafanya masela masela. Wewe raundi ya kwanza unatoka toka vipi? Unatoka toka vipi? Eh? Unatoka toka vipi raundi ya kwanza? Sasa ulisajili ili iweje?
Anazidiwa hadi na biashara.
Wale biashara kilichowasaidia walipata nafasi ya kuonana na baadhi ya viongozi wetu wa Simba. Tukawapa ushauri, tafuteni wachezaji hawa, mtapata matokeo. Wao matokeo yake wameenda kuokota wachezaji hadi ile TC tena hawana. Mchezaji unakosaje naye TC tayari ushampa hela. Sasa ili iweje? Eh?
Huenda ikawa ndo kigezo cha wao kusema tumemkosa Juma Shabani, tumemkosa Aucho, tumemkosa Mayele, ndio maana tumefungwa. Vipi? Lakini
Kaka mshamba elewi. Sisi huko tushashtuka mambo ya kudanganya danganyana. Yule sisi ashakutudanganya waliomchukua wao kwamba tunasubiri pointi 3 kutoka FIFA mpaka leo hazijarudi. Wenzetu wanachukua ndoo. Sasa hao zamu yao, wacha wadanganyike na wao sasa. Atawadanganya sana, watalishwa sana matango pori na yule jamaa. Mpaka kuja kustuka, tushachukua kombe mara 15 mara 20 kudadadeke.
ushachukua kombe
15 mara 20 kudadadeke. Simba sio kuku na Simba nyatiwi.
Simba sio kuku na Simba.
Na Simba nyatiwi, mzee amepasi milioni, kichwa cha nyoka kibebi mzigo na kwale ya mwezi njiwa. Nyoka bebi kwenye tenga.
Hayo ni maneno yako, alikuwa akizungumza mshabiki wa soka wa klabu ya Simba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.